Kumsupport Jux, tukipenda kujua ukaribu wako so far kati yako na Juma ukoje?
Yes. Jux mwanangu, Jux mimi urafiki wa mimi na Jux haujaanza tu sijui labda kwenye mziki. Kipindi Jux anasoma China, mimi nafanya biashara zangu China, tulikuwa tunakaa sana tunabadilishana mawazo hivyo. Yuko kwenye mziki na bado yuko anasoma, sijui unanielewa. Nikaona mazingira yake ya kuishi ni mtu mwenye hana ile kujikweza. Jux anaongea na kila mtu, anaongea na mdogo, mkubwa, msanii yoyote, hana timu tofauti tofauti, ni mtu kanyoka fulani, sijui yuko busy na vitu vyake. Kwa kifupi Jux hana chama.
Sawa. Kwa aina ya muziki ambao anafanya R&B kwa Bongo hapa ni wasanii wa sio wengi sana ambao wanafanya vizuri sana, au sio?
Aristote.
Lakini kwa Juma tunaona amesimama, biashara ni kubwa, muziki ni mkubwa. Nafikiri ameweza wapi na wengine kushindwa kufika alipofika Juma?
Yaani unajua Juma afanye competition. Kinachowafelisha wasanii wetu wengi wanafanya competition, mashindano. Diamond kafanya hivi na anataka afanye hivi, lakini Juma anafanya yeye kama yeye. Sijui unaelewa. Kwa hiyo unapofanya wewe kama wewe lazima ufocus mbali, lazima ufike mbali kwa sababu wewe umuigi mtu, unafanya wewe kama wewe. Sijui unanielewa? Haigi. Hashindani na mtu yoyote, anafanya yeye kama yeye. Ndio maana Juma hadi leo ana trend. Juma hajawahi kudrop. Juma siku zote yupo kama Juma. Wasanii wengi wameanza na Juma, sasa hivi tushawasahau, hawako kwenye reli tena. Washa drop, lakini Juma hadi leo ana trend. Na ndio maana unaona wasanii wote wapo hapa.
Aristote, watu wanasema watu waliosomea business wanasema biashara yote lazima iwe na competition.
Wewe tena kwenye maswali. Yes.
Hata wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye unafanya vizuri sana, biashara yako inafanya vizuri sana saruni hapa town, lakini kuna watu wanajicompare na wewe. Kuna watu wanafanya competition and that's why wanaendelea, wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Okay.
Uamini katika competition?
Competition inategemea. Kuna competition aina mbili. Kuna competition ya chuki. Kuna competition ya maendeleo. Sio ukiwa na competition ya maendeleo, mimi siwezi kuita kama ni competition kwa sababu unafurahia kuona wezio wanavyo perform vizuri, huna chuki nao. Kuna mwingine ana competition kusema kama fulani lazima nimzidi, fulani anamwambia siku zote fulani ya drop. Sijui unaelewa? Hiyo sio competition, huo ni uchawi tena bro. Kwa hiyo Jux hayupo huko. Unanielewa?
Saa juzi kuna kauli ulizungumza, of course watu waliigawa katika makundi mawili. Wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye unaamini Harmonize ni mmoja kati ya mtu ambaye amepambana sana na competition ambayo anafanya na Diamond, uliamua kusema kwa alipofika, anapojitafuta na anachokifanya inabidi avishwe taji. Watu waliichukulia tofauti sana, wakasema Aristote this time alo tena na Diamond kwa sababu anamsifia Harmonize.
Sikia niwaambie kitu kimoja mnatakiwa kukijua na ninavyoongea naomba unielewe kwa makini. Mimi Aristote kama Aristote, kwa sababu mimi namshabikia Diamond au nipo WCB, haimaanishi nikiona ukweli nisiuzungumzie ukweli. No. Sijui unanielewa? Sitaki kuchukua ukweli nikaufanya uwe wa uongo ili kufurahisha watu. No. Nikiona kitu kenye kiko, nikisema Jux anajua mziki nitakuwa nimekosea?
Umepatia?
Eh?
Umepatia.
Nitakuwa nimepatia. Kwa hiyo kwa maana nikishasema kama Jux anajua mziki alafu au nikiona Jux anajua mziki alafu nikasema hajui, nitakuwa nimejitekenya mwenyewe. Kwa hiyo mtu yeyote anayejua mimi lazima niongee uhalisia kama fulani anajua, fulani anajituma, fulani ana perform vizuri, ndio inavyotakiwa iwe hivyo.
Watu wako wa karibu kama kina Juma Lokole hawaamini kabisa katika hilo.
Inategemea kila mtu ana vision yake. Kila mtu anaangalia mbele kusema anapoenda, anaangalia nini kinachomlinda na yuko vipi kwenye ile brand. Sijui unaelewa? Unaweza kuwa WCB, uko vipi WCB? Sijui unaelewa? Mimi sio mfanyakazi wa WCB. Mimi sijaajiriwa na WCB. Mimi ni fan wa WCB, mimi ni fan wa Diamond.
Lakini ambaye unapata lakini unapata manufaa kupitia Diamond.
Ukinichanja damu utakuta Diamond. Sijui unaelewa? Sana sana kama yani bro, kama mimi tajiri leo, kama mimi leo ninaajiri baadhi ya watu, leo nina mali sio amishika, nina vitu vingi. Diamond ana mchango wake mkubwa sana kwangu kwa sababu kani brand mimi kanifanya niwe Aristote. Ndio maana unaona hizi kamera zimejaa hapa. Diamond. Bila Diamond hizi kamera zisingezunguka hapa.
So unafikiri Harmonize ameweza wapi?
Harmonize niseme amejituma, hajakubali kushindwa. Hajakubali kushindwa. Siku zote kwenye maisha ukitaka kuperform vizuri haitakiwi kukubali kushindwa. Kushindwa ni mwiko. Sijui unanielewa? Hata kama patakuwepo na misukosuko, kuna mambo mengi yanatokea kwenye muziki, lakini usikubali kufanya nini? Kushindwa. Harmonize huwa siku zote hajawahi kubali kushindwa, na ndio maana hadi leo anasimama, ingawa hapa katikati amedrop kwa sababu sasa hivi fan base yote ya mashabiki wote wamemkimbia Harmonize. Sasa hivi yupo kama yeye. Sijui unaelewa? Lakini ni mwanamuziki mzuri, lakini ana nyimbo nzuri, bado ana perform vizuri.
Na bado hajaanguka, yupo kama Harmonize, ingawa fan base ya mashabiki amedrop kwa sababu hamna mtu anayemshabikia, kaboronga sana. Sijui unanielewa?
Lakini kwenye show, mbona kwenye show akiwa ana perform watu wanaimba naye, anasepa na kijiji.
Ana nyimbo nzuri, lazima waimbe naye kwa sababu ana nyimbo nzuri, anaimba, ni mwanamuziki.
Wale unasema
Kwani nani asiyejua kama Harmonize ni mwanamuziki? Ni mwanamuziki kwa sababu mimi niko WCB, maana utaniuliza kama Harmonize ni mwanamuziki nikasema sio mwanamuziki. Kwani tulikuwa naye WCB kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya muziki wake.
Aristote, labda utuambie kwa nini unasema hana mashabiki? Umeona nini? Hebu tupe evidence.
Hana mashabiki kwa sababu ukiangalia fan base ya watu wote walikuwa wanaongelea muziki wake, wote wameondoka kutokana na nini?
Thibitisha hilo.
Ana kitu fulani yani Harmonize ni yani sijui nisemeje.
Alishawahi kuwa mshikaji wako lakini.
Hajawahi kuwa mshikaji wangu. Toka yuko WCB Harmonize hajawahi kuwa mshikaji wangu.
Excuse semeje, yani unasema ni muumini,
Kwa nini?
Eh?
kidogo malizia hapo. Unasema ni muumini wa nini?
Muumini wa nini hasa?
Yani kuna kitu kwa unazungumza hapo.
Yani namaanisha Harmonize ni mtu mwenye anajijali yeye peke yake, hajali wengine. Anataka anufaike yeye mwenyewe. Watu waliopo karibu na yeye hawataki wafanye nini, wanufaike. Sasa Diamond chochote alichonacho anagawa na mashabiki, anagawa na ndugu, anagawa na maskini, anagawa na matajiri, lakini Harmonize akipata kile anataka yeye kama yeye azidi kunufaika yeye kama ndio. Yani Harmonize ni mtu wa kumchukua kile kigari sijui kwa milioni 2 sijui milioni 3 anamnyang'anya yule sister, inakuwa sio kitu kizuri.
Pengine hajatulia.
Aristote, kuna watu ambao wanaiconnect swala la Harmonize kwenye mziki na mapenzi lake na Kajala.
Sijataja majina.
Inawezekana ndo imefanya labda tunamuona Harmonize kama ana drop kama vile ambavyo unavyosema.
Lile penzi unasikia sasa hivi linazungumziwa. Ukifanya trending kupitia mapenzi huwa inafika stage na inakata.
Sawa?
Sijui na hiyo inakata.
Sawa, nakuelewa Aristote.
Unanielewa? Hivyo vitu vina wenyewe bro, asitafute kuviiga. Hivyo vitu vina wenyewe, umwachie Diamond.
Sawa.